We have a capable God,
Tuko na yule Mungu ambaye ako na uwezo
the only one in the universe.
na yule ambaye ni wa pekee katika ulimwengu.
Glory to Jesus Christ.
Amen.
The one and only God in the universe
Ni Mungu aliye wa kipekee humu ulimwengu,
is capable of doing everything.
na ni yule ambaye anaweza kutenda kila jambo.
That's why Jesus said one time
Ndiposa Yesu akasema wakati fulani
that whatever is impossible with man is possible with God.
ya kwamba kile ambacho mwanadamu hawezi, Mungu anaweza.
He is capable of everything.
Mungu anaweza kutenda kila jambo,
For whatever we cannot do, God can make it to us.
na kile ambacho hatuwezi tukafanya, Mungu anaweza akaifanya.
Whatever has gone beyond the strength of mankind, God has it.
Ile ambaye binadamu hawezi fanya kwa nguvu zake, Mungu anaweza.
He is able, God, and able for everything.
Ni Mungu ambaye anaweza kila jambo.
Glory to Jesus Christ.
Amen.
Hallelujah. I want to give this opportunity to anybody who has a testimony.
Amen. Anataka kupatiana hii fursa kwa yule ambaye ako na ushuhuda,
Everybody who has a testimony
yule ambaye anaweza kuwa na ushuhuda
concerning to God's doings.
kulingana na yale ambayo Mwenyezi Mungu amemtendea,
For sure, God does it to you. You have a testimony to do that.
na kwa hakika Mungu amekutendea na huko na ushuhuda mbele ya Bwana,
To give God thanks because He has done it to you.
kupatia Mungu shukrani kwa sababu amekutendea,
And I only have maybe a chance for one or two.
na ako na fursa ya pengine mtu mmoja ama wawili. Umekaribishwa. Asante sana anapokuja.
Basi Ruoth opaki.
Bwana asifiwe kanisa.
Ruoth opaki kendo.
Bwana asifiwe tena.
Kachung' e hekalu mar Jehova Nyasaye agone Jehova Nyasaye erokamano.
Akisimama hapa hekaluni amemshukuru Mwenyezi Mungu,
Nikech en mosemiya teko maneno odiochieng' ma kawuono.
sababu ni yeye ndiye amempatia nguvu ya kuona siku ya leo na amempatia uhai.
Kendo osemiya ngima. Agone Jehova Nyasaye erokamano.
Amemrudishia Mwenyezi Mungu shukrani.
Naneno chien kucho kotaya.
Ameona kule nyuma akiwa amemtembeza alipokuwa katika safari kule barabarani,
Ka ne an e safar mar ndara. Kendo nadhi dala kaka natimo neno ka.
na alienda nyumbani jinsi ambavyo alishuhudia, na alikuwa na vifo fulani kule nyumbani.
Kendo ne an gi thoge moko. Ka naneno korita ndara kata nawuotho koni gi koni.
Aliona akiwa amemtendea hata akitembea kule na kule,
Kendo nonyalo mako jasigu manyalo maimo ji e die ndara.
na angeweza kushika mahadui ambaye wangeleta mchezo katika safari yake.
Kendo naneno ka juma mane wantie ni,
Na akaona ya kwamba hii wiki ambayo tuko,
aneno ka Nyasaye orie bade kuoma.
ameona kama Mungu amemnyoshia mkono kwake, na aliona jinsi alivyokuwa mgonjwa
Kendo nayudora ka tuo, kendo malaria nogoya juma mowarumo.
akiwa ako na malaria.
Tagone Jehova Nyasaye erokamano.
Amemshukuru Mwenyezi Mungu,
Mana kaka wer wero ni en ema onyalo gik moko duto te.
kama vile wimbo inaimba ya kwamba anaweza kutenda yote, na yale ambayo binadamu hawezi tenda yeye anaweza tenda.
Gima dhano ok nyal nyalo en onyalonwa. Naneno ka Nyasaye nochanga.
Na ameona uponyaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na malaria ikawa imemshika.
Kendo malaria nogoya matek. To nasiko mana kalamo kuom Jehova Nyasaye.
Alishinda akimuomba kwa Mwenyezi Mungu,
Nawacho ni kata muonyo yath to yedhe gi dhano ema oloso.
akasema ya kwamba hata kama anameza madawa lakini ya binadamu,
Kendo nakwayo Nyasaye ni kata tiyo gi yedhe gi ni mondo otelna.
akaomba Mungu akaweze kumtangulia ili akaweze kupata uponyaji, na akaona Mungu amempatia uponyaji, na hata sahii ako uhai
Mondo omiya chang. Aneno ka Jehova Nyasaye omiya chang. Kendo sani angima. Angima nikech ng'uono mare.
na ako huru sababu ya neema ya Bwana, na yeye anatutendea bila dhamana, na hata kitu ambacho tunamlipa hakuna.
Nikech en otimonwa nono. Ma gima wachule onge. Aneno korita te gi nyithinda gi oda.
Na amemtendea pamoja na watu wake, na bado anazidi kumshukuru,
Kanyo bende aduogo gone erokamano. Nikech ka wan kendwa ok wanyal nyalo.
sababu sisi peke yetu hatuwezi, na yeye ndiye analinda hadi familia zetu.
En ema oritowa nyaka familia wa te. Kanyo bende amedo gone Jehova Nyasaye erokamano.
Hiyo pia anampatia shukrani,
Kendo amedo gone Jehova Nyasaye erokamano.
na anampatia shukrani bado
Aneno kotimo ng'uono nikech kaneya kocha.
ametenda neema kule kwao nyumbani,
Kanera manodong' otho.
na yule shangazi ambaye alibaki akawa amekufa,
Tang'e ni pod wan e process mag liel.
na bado wakiwa katika zale biashara za Mazishi.
Kata Bedo ni weche moko pod tek kanyo to wawene weche ni en ema odhi nyalonwa.
Na mambo hata kama ni magumu, anajua Mungu atatenda.
Kendo wachano kaka dhano ni juma tarik 15 wagole, tarik 16 waike.
Na wanapanga kama binadamu ya kwamba tarehe 15 wanatoa na wanazika 16, na yote Mungu ndiyo atatenda.
To weche duto wawene ni en ema mondo otelnwa. Gima tek ma dhano ok nyal nyalono.
Yale ngumu ambaye binadamu hawezi akafanya, tukimpatia Mwenyezi Mungu,
To kwawene Jehova Nyasaye, mana kaka nyocha wasebedo e mbele ne kwanya,
kama vile tuliweka mbele yake tukiwa wanyonge, tukiwa na uhakika ya kwamba hatatenda.
kendo wan gi geno ni odhi nyalonwa. Agone Jehova Nyasaye erokamano.
Anamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ka juma manyien ok unena ka,
Kama wiki utakaokuja, kama utamuona, ataenda kule kwa matanga.
anyalo dhi kaneya kono. Koya anyalo ka kaduogo to ok ubi nena.
Pengine kama hajarudi hamtaweza kumuona, na kama hako pia mtazidi kumuona,
To ka antie to ubiro nena. Koro kata ok ubi unena ni adonjo ka,
na hata kama hamtamuona hapa ndani,
to mana yo maler ma aketonuno.
na itakuwa ni kwa hiyo sababu ambayo ameelezea, na roho zetu zitakuwa kitu kimoja,
Ang'e ni chunywa to biro bedo gimoro achiel. Kendo kata kubiro biro e lamo to ubi med kwayona.
na hata kama mtaomba mtazidi kumwombea, na Mungu mwenye ushindi aweze kuwashindania.
Nyasachwa mag loch mondo ogwedhu koda mano.
Amen. Amen.
Kanisa, Yesu opaki.
Bwana sifiwe kanisa.
Agone Ruoth erokamano
Anamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amelinda maisha yake
moserito ngimana kendo oserito ngima nyithinda bende.
na amelinda maisha ya watoto wake.
An sama niwero ni chunya mondo opak Nyasaye, oting' Nyasaye malo.
Wakati waliambiwa wainue jina la Mungu juu,
Awinjo ka chunya nopako Nyasaye.
alisikia ni kama roho inamsifu Mwenyezi Mungu,
Kendo an bende nadwaro mondo odhi adhiya mbele, chunya pak Nyasaye.
na alitaka sifa ziendelee mbele.
Yesu opak ahinya.
Amen.
Nikech kuom gik ma Nyasaye osetimona.
Na ni sababu ya yale mambo ambayo Mungu ametenda.
An awuon ok anyal kenda.
Na yeye peke yake hawezi, peke yake hawezi, kwa ukweli hawezi.
Kendo ok anyal mar adier. To Nyasach loch
Na Mungu mwenye ushindi ndiyo anaweza.
ema nyalona. Last chien kucho ne winjo ni nyithindwa gi nodhi e jela.
Kule nyuma ulisikia ya kwamba watoto wake walienda kule gerezani
Sel. To nobedo matek.
na ilikuwa vigumu.
Yesu opaki.
Amen.
Ne ok ang'eyo ni nyalo nyalore.
Hakujua ya kwamba ingewezekana.
Sama ne gidhi nok ang'eyo ni nyalo nyalore.
Wakati walipokuwa wanaenda hakujua inawezekana.
Chieng'no kata lamo notama.
Na hata hiyo siku hata kuomba ilimshinda.
Yesu opaki.
Amen.
Kaneno ka nyithindo wuok saa 4 oketgi e gari gidhi e sel.
Akaona watoto wakitoka saa 4 wakienda kule.
Nakuodora e kom kama antie.
Akawa mnyonge pale alipokuwa, na hata kuomba ilimshinda.
Lamo notama. To wach moro nobirona
Na neno fulani likawa limemkujia likitoka katika Biblia.
koa e Muma mawacho ni jorieko sungore kod riekogi.
Ilikuwa yasema ya kwamba wenye maarifa wanaringa kulingana na maarifa yao, na pia walioko na nguvu wanaringa kulingana na nguvu zao, na wenye mali pia wanaringa kulingana na mali walizoko nazo.
Joteko bende sungore kod tekogi. Jomwandu bende sungore gi mwandu. Ng'ama onego sungre en ng'ama ong'eyo Ruoth Nyasaye.
Amen.
Yesu opaki.
Amen.
Mano e wach manobirona kama
Na hiyo ndio neno ambayo lilimkujia.
Yesu opaki.
Amen.
Nagone Nyasaye erokamano.
Alimshukuru Mwenyezi Mungu.
Nayudo chir managochonego overseer.
Alipata nguvu akapiga simu kwa overseer.
Kare Nyasaye mane director kuno.
Na Mungu ndiye ambaye alikuwa anamuelekeza pale.
Nikech an koro nok ane ng'ato ang'ata mane nyalo konya.
Na yeye hangeweza kuona yeyote ambaye angeweza kumsaidia.
To en to nang'e ni obiro konya kod lamo.
Na yeye alijua hatamsaidia kwa maombi.
Yesu opaki.
Amen.
Naneno ka Ruoth no director kuno.
Aliona kama Mwenyezi Mungu akamwelekeza kule.
En be kaka ne Ruoth o director ire, en be ochako directe kuom nyathiwa moro.
Na yeye jinsi ambavyo Mungu alimwelekeza pale akamwelekeza kwingine.
Koro aneno ka simbe koro igona.
Na aliona simu zikiwa zinaingia.
Yesu opaki.
Amen.
To nagone Ruoth erokamano.
Anamshukuru Mwenyezi Mungu.
Nikech josunga ne sungore kod riekogi.
Sababu walikuwa na maringo, walikuwa wanaringa na maarifa.
Kendo ne gisungore kod mwandu mane gin go.
Na walikuwa wanaringa na mali ambazo walikuwa nazo.
Nikech mwandu go ne gikawo ma gi bribe nyaka polise.
Sababu hiyo mali walichukua wakahonga hata na polisi.
Teko be ne gineno ni gitek mohinga nikech an ana dhako adhaka e dalano.
Na hata nguvu walijiona ni kama wako na nguvu kumshinda.
Koro nawacho Nyasaye, iwuoyo koda adier.
Na akasema ya kwamba Mungu ulikuwa unaniongelesha kwa ukweli.
Nyithindwa osebedo ka dhi gi report.
Amen.
Gisedhi ka gi report e court.
Wameshinda wakiwa wanaenda kule kortini.
Kata mogik ni ne nitie kaka no obedo mayot ahinya.
Na hata mwisho walienda, lakini haikukuwa rahisi kabisa.
Yesu opaki.
Amen. Amen.
Opak Yesu.
Amen.
Nokobedo mayot nikech nyathiwa Victor ne nitiere e piny ma Nairobi.
Haikukuwa rahisi sababu kijana wetu Victor alikuwa kule mji wa Nairobi.
To fare manonyalo ago Nairobi mondo obigo mapiyo piyo nokane.
Na hata ile nauli ambalo angetoka nalo kule haikupatikana.
Nago chonga piny kanyo Nyasaye.
Akawa amegatika akiomba Mwenyezi Mungu.
Anyiso Nyasaye, Nyasaye adwa ni mondo oa piya e court.
Aliambia Mungu ya kwamba nataka aonekane kotini.
To in e wuon fedha gi dhahabu.
Na wewe ndiye mwenye fedha na dhahabu.
Miye fare mondo obi godo.
Kaweze kumpatia nauli ili akaweze kufika nalo.
Nikech asepenjo to nyisa ni kok obiro to inyalo tweye.
Na ameulizia na ameambiwa ya kwamba kama hajafika atafungwa.
Yesu opak ahinya.
Amen.
Nadhi wi chonga.
Akaenda kwenye magoti lake akauliza fedha,
Napenjo pesa. Pesa nobiro dabu.
na pesa ikakuja maradufu,
Ma Victor nobiro dala.
na hata Victor angeweza kufika nyumbani.
Chieng' tich adek kane gidhi,
Siku ya Jumanne waliporudi,
nanyiso Nyasaye, Nyasaye adwa ni mondo kesno mondo orum kawuono.
akaambia Mungu ya kwamba anataka hiyo kesi iweze kuisha siku ya leo, sababu imekuwa ikisumbua roho ya watoto.
Nikech osebedo kochando na chuny nyithindo. Nikech gidhi kuno to ok giyud jogo eko.
Kana kwamba wanaenda kule na hawapatikani.
Koro ichikogi achika ni bi chieng' ma kama, chieng' ma kama.
Ikawa wanaulizwa warudi siku fulani na siku fulani.
Nanyiso Nyasaye, Nyasaye adwa ni kesni mondo koro orum koro.
Na akamwambia Mungu ya kwamba nataka hii kesi ikaweze kuisha.
Nyasaye notimo.
Na Mungu akaweza.
Yesu opaki.
Amen.
Nyasaye notimo.
Mungu aliweza.
Ka gibiro ka gichopo gichiegni chopo, nawinjo ka Joshua wer.
Wakati ambapo walikuja karibu kufika, akasikia Joshua kama anaimba.
To awinjo ka mor moro obiro e chunya ni Ruoth iselocho.
Na akasikia ni kama kuna furaha ikamkujia kwa roho.
Koro ka gibiro to Victor nowe chien.
Na alipokuja Victor alikuwa amebaki kule nyuma.
To awinjo kopako Nyasaye to donjo ot.
Na akawa anamsifu Mwenyezi Mungu kama anaingia kwa nyumba.
Koro an arito mondo onyisa, ok adwa penje, adwa rito mondo onyisa.
Na hakuweza kuuliza, lakini alikuwa anatarajia akaelezwe.
To aneno koling'.
Na akanyamaza.
To apenje to udhi nade?
Na akamuuliza mnaendelea aje?
Ni kes owiti.
Ya kwamba ile kesi limetupwa.
Yesu opaki.
Amen.
Koro awuoro Nyasaye.
Na ameshangaa na huyu Mwenyezi Mungu.
Nyasaye timo madongo.
Mungu anatenda makuu na anafanya kwa wakati unaofaa.
Kendo otime sama owinjore. Nyasaye kidhine gi chuny motur.
Mungu ukimwendea kwa moyo nyenyekevu,
Be chuny mar sunga.
sio ile moyo ya maringo na hata kujiinua juu, Mungu ataweza kukusikia.
Gi chuny mar ting'ruok malo. To Nyasaye winji. Ruoth nowinjo ywakna.
Mungu alisikia kilio chake,
Nikech an jomwandu ema nomako nyithinda.
sababu walio na mali ndio walikuwa katika ile kesi.
Kendo ne gineno ni gitek, an ana dhako to aonge kata gimoro manyalo goyo e lweta mondo adhi arak.
Waliona ni kama wako na nguvu na yeye ni kina mama tu.
Mano ema nomiyo kane giterogi e jela chieng' e sel chieng' tich ang'wen,
Ndiposa wakipelekwa pale gerezani,
ne gineno ni mama cha onge uwezo.
waliona ya kwamba yule mama hana uwezo,
Kiny ne giharakisha nyithindo e court.
na wakawa wamesema waende kotini.
To harakati ma pod obiro manyo pesa,
Na wakati walikuwa wanaangalia fedha, watoto wangeenda kule gerezani.
nyithindo dhi dhi kod yaga. Wanyisi ni chieng' tich abich mane nyithindo gi noduogo dala ne giwuoro.
Hiyo siku ya Ijumaa wakati watoto walirudi,
Omiyo adui nowuok kok ang'eyo.
ya kwamba yule adui alitoka kama hajui.
Yesu opaki.
Amen.
Adui nowuok chieng' kodong' ndalo ang'wen to gidhi e court.
Adui alitokeza kama imebaki takriban siku 4 na wanaelekea kortini.
Mano dhi gi court mar adek.
Na ilikuwa ni siku mara ya tatu kuenda kule.
Kane gochnegi to giwacho ni gin gi Nairobi to gin mana butwa kanyo.
Walipopigiwa wakasema wako kule mji wa Nairobi, lakini walikuwa tu pale.
Ka machielo neno ka wadgi nodar, en be ochako odar kendo.
Yule mwingine akiona mwenzao akihama, na yeye pia akahama.
Ne giyudo ka Nyasaye kedonwa.
Wakaona kama Mungu anawapigania.
Nyasaye ne kedonwa.
Mungu alikuwa anawapigania.
Nikech Nyasaye manolamo e dalano ero chieng' mane nyithindo gi oduogo koa e sel.
Yule Mungu ambaye walimuomba hiyo siku ndiposa wakarudi, ni yule Mungu ambaye angeweza kutingiza nyumba.
Ne en Nyasaye mayiengo ot. Omiyo ne gibiro to gigo wang'gi to gidok adoka.
Walikuja wakiwa wanapiga macho na kama wamekwenda.
Wan wang'e ng'ama nwadhi ire.
Walijua yule ambaye walikuwa wameenda kwake.
Ne wadhi ir jamwandu mar jomwandu.
Hawakuenda kwa wale ambao wako na mali.
Ne wadhi ir jateko mar joteko.
Alienda kwa yule aliyeko na nguvu, na alienda kwa yule ambaye hako na maarifa zote.
Ne wadhi ir wuon rieko duto. Yesu opaki.
Amen.
Manie Nyasaye notimonwa.
Na Mungu akaweza kuwatendea.
Kendo nonyisgi ni gin thuolo.
Na wakawa wameambiwa ya kwamba wako huru.
Nagone Nyasacha erokamano.
Akampigia Mwenyezi Mungu shukrani.
Nyasaye mondo ogwedhu Nyasaye moseritowa.
Mungu akaweze kuwabariki yule Mungu ambaye ametulinda. Amen. Amen.